Wakati wote. Basi ni muda mzuri tena ambao tumeweza kupata ili tuweze kuendelea na mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo siku zote, na leo tu tutaenda kuangalia ni namna gani tumekaribia kabisa katika tukio zito ambalo litaenda kufunga historia ya ulimwengu huu, na leo tutaona picha na hali halisi ya mahali au wakati ambao tumefikia na mambo yanayotokea. Basi kabla hatujaanza tuweze kupata ombi. Kama una nafasi unaweza ukapiga magoti ili uweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda tokea tumeanza majifunzo haya mpaka leo. Jina lako litukuzwe. Tusamee tuliposhindwa kuangalia alama za nyakati na kuweza kujua tunaishi kipindi cha wakati gani. Tusaidie, tuamshe masomo haya yakatuamshe kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji wangu, sote tuandae kwa pamoja kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kuwa pamoja nasi tunapoanza kujifunza somo hili hata mwisho, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi somo lililopita, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tuliweza kuangalia habari ya Danieli 2 na kuweza kuona kwamba mfalme alipoota ile ndoto, na mwisho tunaona kwamba ilikuwa inawakilisha tawala za dunia ambazo zitakuja kutawala ulimwengu huu, na ndivyo ilivyo, na mpaka sasa tukaona kwamba tafsiri yake ilikuwa ni thabiti, na mwisho tukaona kabisa kwamba kulikuwa na utawala wa jiwe, ambapo utawala wa jiwe tulishakwisha kutafsiri. Kwa wale ambao hawajapata masomo haya, utaweza kuangalia somo linalosema ramani ya unabii. Ramani ya unabii ni somo ambalo tulieleza maana ya tafsiri hizi. Kwa hiyo jiwe, Danieli anamtafsiria huyu Nebukadreza mfalme wa Babeli ambao aliliona liliipiga ile sanamu na kuijaza dunia yote, ambao jiwe linawakilisha Yesu Kristo. Maana yake tu ni ujio wa Yesu Kristo utakapokuja utaziangamiza falme zote na Yesu Kristo mwenyewe atasimika ufalme wake. Hayo mambo yote tutayaona mbele ya safari, maana bado pambano tunazidi kulifunua kwa undani zaidi ili tuweze kujiandaa. Basi leo tuweze kujifunza kitabu cha Danieli 3. Tugusie hapa mambo muhimu sana katika historia ya kufungwa kwa dunia hii. Basi kitabu kile ni cha Danieli 3, tutaanza kuangalia muktadha, alafu tutaona nini kimo ndani yake na nini kinaujia ulimwengu na tupo wakati gani, maana tumeanza kuingia kwenye hii dalili ambayo mbele huko tutaifunua. Kitabu cha Danieli 3 kinaelezea habari ya baada ya mfalme kuweza kufunuliwa ndoto na hawa watumishi wa Mungu. Tunaona Danieli anawaweka sasa katika ngazi za juu, wanapata nyadhifa katika utawala huu wa Babeli. Lakini tunaona baadaye sasa Nebukadreza baada ya kutafsiriwa ile ndoto kwamba yeye ni kichwa cha dhahabu, akajiona, akajiinua na kuona kwamba kumbe yeye ndio anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Sasa tunamuona Nebukadreza anaenda kufanya kitu cha ajabu hapa. Hebu tuanze mstari ule ni wa 3. Danieli 3, sura ya 3 mstari ule ni wa kwanza, anasema Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Fungu la 3. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Fungu la 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka, fungu la 6, na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi anasema wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Sasa tunaona Nebukadreza baada ya kufafanuliwa ile ndoto anabadili muktadha ambao Mungu alikusudia. Kumbuka tuliona tawala za dunia zilikuwa zinaenda kushuka uthamani. Inaanza dhahabu, inakuja fedha, inakuja shaba, mpaka chuma, chuma na udongo. Tunaona kwamba ndiyo mpangilio Mungu aliyoutoa. Sasa Nebukadreza anaenda kinyume na Mungu alivyokuwa anaelekeza kwamba tawala hizi hazitakuwepo, ni yeye tu ndiye atakayemiliki. Tunaona anatengeneza sanamu ambayo yenyewe ina dhahabu tu kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwamba utawala wake utadumu milele. Angalia wapendwa, taratibu tunajifunza kufafanua hapa. Tunaona anatengeneza dhahabu tu kwamba utawala wake utadumu milele. Anakana yale Mungu aliyoyasema. Angalia sasa kitu ambacho kinaenda kutokea. Baada ya kutengeneza, anawaita wote kwamba watakaosikia sauti ya hivi vinanda, santuri hizi, filimbi, kwamba waisujudie sanamu ambayo huyu mfalme ameweza kuitengeneza. Sasa angalia hapa, kuna changamoto ambayo inatokea. Watu wa Mungu wapo ndani, akina Danieli ambao tumekwisha kuwasoma, wanakutana na mtihani mzito hapa. Tena wanapigiwa filimbi, kengele, ngoma ili waweze kuisujudia sanamu. Tutaenda kuangalia mambo, maana ya mambo haya, maana karibuni yanaenda kutendeka tena. Anasema fungu la 8, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakawaambia, Mfalme Nebukadreza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Fungu la 11, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Fungu la 12, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hebu angalia, baada ya Nebukadreza kutoa amri wote waweze kuiabudu sanamu, wapelelezi hawa, walinzi hawa wakapeleka taarifa kwamba kuna vijana watatu ambao umewaweka katika wilaya ya Babeli, wamegoma kabisa kuisujudia sanamu ambayo uliisimamisha. Hebu tuone nini kilitokea hapa. Fungu linalofuata, fungu la 13. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipo isujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu wenu? Naye ni nani Mungu yule Atakayewaokoa ninyi na mikono yangu. Hey, wapendwa, sikiliza hapa kwa makini kwamba anarudia sasa baada ya kupewa taarifa kuna vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wamegoma kuisujudia sanamu. Anawaita kwa mara nyingine kwamba hebu sasa anaomba nitoe agizo tena. Anawaambia sasa, sikilizeni, naenda tena kutangaza, mtakaposikia hiki wowote mtaisujudia sanamu, la sivyo mtatupwa katika tanuru la moto. Hebu tuone hawa vijana waliamua kumtii Mungu au kumtii mwanadamu. Twende taratibu, tutayaona mambo haya kwa uzuri. Anasema fungu la 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili, hamna haja. Fungu la 16, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Fungu la 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, fungu la 18, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen. Napenda majibu ya watu hao, watu wa Mungu, ambayo leo ndio tutaona kabisa ni mfano halisi ya watu watakaosimama karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema hamna haja hata ya kukujibu katika swala hili. Tunajua kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako wewe mfalme, lakini hata kama sivyo, anasema sisi hatutaweza kuisujudia sanamu. Nini maana yake? Majibu haya mawili ya msingi sana. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walitamani, walijua kwamba ni kweli kabisa mfalme ameweka moto, na wanajua kabisa ni kweli Mungu anaweza kuokoa na ule moto, lakini wanamwambia Nebukadreza kwamba tunafahamu Mungu anaweza kutuokoa na huo moto, lakini pia wakakumbuka Mungu anaweza akaruhusu awaache wateketee katika ule moto, watafufuliwa katika ufufuo wa milele. Walilifahamu hilo, ndiyo maana wakamwambia Danieli, hata kama Mungu hatotutoa humo kwenye huo moto, wanajua kabisa kwamba Mungu atawafufua siku ya mwisho kwa ajili ya makao ya milele. Wakasema hata kama isipokuwa hivyo, ila sisi hatutaisujudia sanamu. Kumbuka ni amri ya pili kabisa. Amri ya kwanza na ya pili zinazolenga heshima kwa Mungu juu ya ibada ya sanamu, wakaitii, wakasema hatutaweza kusujudia sanamu ulioisimamisha. Hebu sikiliza haya majibu ya msingi sana wapendwa, ambako tunaelekea, uone nini kitatokea, na tutayafunua haya yote wazi. Anasema baada ya kujibu hayo mambo, anasema ndipo Nebukadreza, fungu la 19, ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Angalia mpendwa, baada ya hawa watu wa Mungu kugoma, jeuri ya imani, wapendwa, na wapenda sana hawa rafiki watatu. Hapo ndipo tunaona nini maana ya imani, nini maana ya kumtumikia Mungu, nini maana ya kumheshimu yule ambaye ametuumba. Ghadhabu ya mfalme ikawaka juu ya watu hawa watatu. Hebu tuone kwamba ghadhabu ya mwanadamu, je, itabatilisha mambo ya Mungu? Hebu tukimbie kwanza katika kitabu cha Zaburi 76 tuone ghadhabu ya mwanadamu inaleta nini kwa Mungu. Mfalme akaghadhabika. Zaburi ya 76 mstari ule ni wa 10, anasema maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi. Hasira ya mwanadamu itakusifu. Mfalme akaghadhabika. Hebu tuone alipoghadhabika ikawaje. Anasema fungu hilo la 19, alipochochea mara saba, anasema Fungu la 20, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Fungu la 22, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Wakatupwa watu wa Mungu ndani ya ile tanuru, na moto ulivyokuwa mkali mpendwa, hata wale waliowashika kuwatupa, maandiko yanatueleza wakateketea, wakafa, wao wakaanguka mle. Tuone hasira ya mwanadamu inamsifu Mungu. Hasira ya kuchochea mara saba inaenda kumtukuza Mungu. Fungu la 24, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Hebu angalia na sura ya na mfano wa yule wanne ni mfano wa sura ya mwana wa Mungu. Hebu angalia, hasira ya mwanadamu ikaenda kutoa sifa kwa Mungu. Baada ya kuwatupa hawa watu hawakuungua, Mungu aliwalinda. Hebu sikiliza wapendwa, hapa kuna kitu tunataka tujifunze cha makini sana, maana tupo kabisa katika kipindi cha matukio ambayo yanaenda kurudia hii story ambayo wenzetu walikutana nayo. Baada ya wenzetu kutupwa, Mungu aliingilia kati. Wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho tunaenda kukutana na kile kile ambacho wenzetu walifanyiwa wakati uliopita. Kumbuka kuna tukio kubwa tumekwisha kulizungumzia linalokuja juu ya ulimwengu huu ambalo litafunga historia ya ulimwengu huu. Tulizungumzia habari ya utangazwaji wa amri ya Jumapili, ulimwengu mzima uweze kuabudu siku moja. Hayo tutaelezea zaidi mbele kadri tunavyoelekea. Lakini kabla ya hili tukio ambalo ndio tukio la mwisho kabisa kabla historia ya ulimwengu huu haijafungwa, tunaona kwamba wataanza kuweka vitu ambavyo vitaweza kuandaa kwa urahisi kuweza kufikia lile tukio, na lazima watuandae kwa namna fulani ambayo itaweza kutufanya tukubaliane na maagizo yao. Sasa nisikilize kwa makini, utaelewa kile ambacho nakizungumzia. Kwa mfano, tumekwisha kuzungumzia hapo nyuma habari za chanjo, na wengi hawafahamu, na hizi habari zinapigwa vita, hawataki hata tujadili mambo haya. Naam, cha kusikitisha, hata wanaoijua kweli wanakubaliana na hivi vitu. Tukasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3:16 na Wakorintho wa kwanza 6:19, tukaona jinsi gani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu hatutakiwi kuweka kitu kingine ambacho kinaenda kuharibu miili yetu. Na tukaweza kugusia, tukaangalia ubaya wa chanjo ambayo wameianzisha. Wapendwa, sasa hivi tulipofikia, tutaeleza haya baadaye, maana hata taarifa fulani nimeipata ambayo ni nchi jirani, nchi ya Kenya hapo, wenzetu wanataka mwakani walazimishe kabisa mtu hakuna kusafiri nje ya nchi mpaka awe amepigwa chanjo. Tutaangalia vizuri haya ili uone tunakoelekea ni kubaya kuliko unavyofikiria. Sasa hii hapa inatuandaa. Ukikubaliana na hiki, maana yake unajiandaa kwenda kukubaliana na kile kikubwa kinachokuja zaidi. Kwa nini? Vitu walivyoviweka mle vinaenda kuharibu kabisa akili zetu, zinaondoa misimamo ya kuitetea kweli. Na ndiyo maana tukaona jaribu la kwanza kabisa Liliwapata hawa ndugu zetu huko lilikuwa ni habari ya matengenezo ya afya, habari ya chakula. Hata na sisi tunaanza habari ya matengenezo ya afya. Je, utakubali kuweka kitu ambacho kinaudhuru mwili wako, kinaudhuru mwili wangu ndani? Na mpendwa, nataka nikwambie sehemu nyingi zitafungwa. Tumekwisha kuiona habari hii hapo juu ambayo unaiona kwamba USA wanatarajia kuandaa passport. Huwezi kupanda ndege na kwenda nchi nyingine mpaka uwe umechanjwa. Hebu angalia watu wa Mungu wanaenda kukutana na huu mtihani. Je, watasimama imara au wataamua kushusha kiwango cha Ukristo wao? Hebu sikiliza kitabu cha Roho ya Unabii hii tuone kinatueleza nini. Kitabu cha Wafalme na Manabii ukurasa wa 512 aya yake ni ya kwanza. Anasema masomo muhimu sana yanapaswa kujifunza kutoka katika uzoefu wa vijana wa Ibrania katika uwanja wa Dura. Katika siku zetu watumishi wengi wa Mungu ijapokuwa hawana hatia katika makosa, wataletwa katika kuvumilia na mashutumu katika mikono ya wale waliovuviwa na shetani, waliojawa na hasira na wivu wa dini. Anasema hasa ghadhabu itawafuata wale watunzao sabato ya amri ya nne, na mwisho amri ya kiulimwengu itatangazwa kwao kwamba wanastahili kufa. Hebu sikiliza mpendwa mtazamaji, kumbuka haya yote yanafanyika, wengi hawafahamu wapendwa, haya masuala yote, hata haya masuala ya kuwekwa chanjo. Wanajua kabisa kuna watu wa Mungu Waadventista wa Sabato wanaotunza Sabato wote watakaotoka katika madhehebu mbalimbali. Ukumbuke hii injili tunazidi kuipeleka kwa watu ili ambao hawafahamu pia wajiunge na hili kundi kujiandaa kwa tukio la mwisho. Kwa hiyo lengo wanaotafutwa, rudia tena hapo vizuri hapo chini, anasema hivi, anasema hasa ghadhabu itawafuata wale watunzao sabato ya amri ya nne, na mwisho amri ya kiulimwengu itatangazwa kwao kwamba wanastahili kufa. Hebu angalia, mwisho watatangazwa wanastahili kufa. Kwa nini? Wanajua kabisa kwamba shetani analifahamu wapendwa, wana masalio kama tulivyoona katika Ufunuo 12:17, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo, walio na ushuhuda wa Yesu Kristo, wakitunza amri za Mungu, wamefundishwa mafundisho ya afya, matengenezo juu ya afya. Hawatatia sumu katika miili yao, hawataruhusu kuchanganya vitu vya kuwaharibu akili zao. Kwa hiyo watasimama kinyume na sheria hizi, na shetani analijua hilo. Ataweka amri hapa, wapendwa, tunakoelekea ni kubaya. Ataweka hata amri ya kwenda kufa kama ukikataa. Na ndiyo maana nikakwambia kwamba zamu hii bora kufa kuliko kutenda dhambi. Heri kufa kuliko kutenda dhambi. Watu watatu hawa wakakubali kufa kuliko kulegeza msimamo wao katika kumtii Mungu. Maandishi hayo ya bluu anasema majira ya dhiki yaliyo mbele ya watu wa Mungu itahitaji imani isiyo na mashaka. Watoto wa Mungu lazima wadhihirishe kwamba ni Mungu tu anastahili ibada na isiwepo yoyote hata kuhusu maisha yenyewe ambayo itawafanya waingie katika ibada ya sanamu. Anasema ukweli lazima utaheshimiwa hata kama matokeo yake yawe ni gereza, uhamishoni au mauti. Kitabu cha Wafalme na Manabii ukurasa wa 512 aya ya pili anasema kwamba watumishi wa Mungu watasimama imara. Wapendwa, ni zamu ya kusimama imara, ni bora kufa kuliko kutenda dhambi zamu hii. Wapendwa, zamu hii kama tutakubali kulegeza msimamo kwa haya mambo madogo madogo, wapendwa, tunaenda kushindwa jambo kubwa lililoko mbele yetu. Watu wa Mungu walikumbuka, Danieli na marafiki zake walikumbuka kabisa kwamba Mungu atawatetea ijapokuwa watapitishwa katika mateso, Mungu atakuwa pamoja nao. Kitabu ni cha Isaya 43:2. Tuone walikumbuka kitu gani. Isaya 43:2. Hao watu wa Mungu hawakukubali kushusha kiwango cha Ukristo wao kwa ajili ya kuendana na huyu mfalme ambaye mwanzo hapo alikuwa mpagani na kukataa kutii maagizo ya Mungu. Isaya 43:2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Walikumbuka hii kauli ya Mungu kwamba Mungu atakuwa pamoja nao, na ndiyo maana hawakukubali kusalenda katika mawazo haya ya huyu mfalme ambaye hakutaka kumheshimu Mungu. Wapendwa, kama nilivyokuambia, vitawekwa vigezo vingi, na hata kule tunapokutegemea makazini kwetu vitawekwa vigezo vingi. Tutayaangalia haya mambo dhahiri, tutaenda kuyafunua zaidi uone tunapoelekea ni pabaya. Tulipo tayari tumeanza kuwa pabaya kuliko ninavyokuelezea. Taratibu na kwa uhakika, wapendwa, tunaenda kukutana na changamoto za kutisha. Mfalme huyu baada ya kuwalazimisha hao walikataa. Kisha Nebukadreza anaona watu wa Mungu bado wako ndani, tena anaona kama wanazungumza tu mle, wamekawia, wanafurahi tu humo ndani ya moto. Mfalme anashangaa. Wapendwa, kama tutaisimamia kweli, Mungu yuko lazi kutupigania. Katikati ya uovu wote huu, tutiini amri za Mungu kuliko amri za mwanadamu. Na inashangaza wapendwa, leo hata viongozi wetu wa dini, na nimeumia sana nilipoona viongozi wengi huko nje wa Waadventista wameruhusu watu wao wawekewe poison, this poison into and to their bodies. Wanawekewa vitu hivi wapendwa, vinaharibu akili zetu, vinaharibu. Kumbuka, wana mpango wa kuondoa wote wenye misimamo mikali, fundamentalists. Na hawa wenye misimamo mikali wanalengwa ili kundi dogo tu ambalo tulisoma katika Ufunuo 12:17 kwamba joka shetani akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia. Wazao gani? Watu wa Mungu nyakati za mwisho, remnants, masalio, ambao wanatii amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu wakiongozwa na roho ya unabii. Kwa hiyo kaa tayari mpendwa, jitoe, kubali kufa, ni kubali kufa kuliko kushusha maagizo ya Mungu. Mungu atatuheshimu. Anaendelea kitabu hicho hicho cha Wafalme na Manabii 513 ukurasa aya ya kwanza, anasema kama vile katika siku za Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa hiyo katika kufunga kipindi cha historia ya dunia hii, Bwana atatenda kazi kwa nguvu na kuingilia kati kwa wale watakaosimama imara katika kweli. Amen. Mungu aliyekwenda na Waebrania katika tanuru atakwenda pia na waaminifu wake mahali popote watapokuwa. Amina. Mungu kama alivyotembea na Waebrania, wapendwa, atatembea na sisi. Tusimameni imara katika kweli, ijapokuwa tunazingirwa kila kona, tunazungukwa kila kona, lakini wapendwa, tusimameni katika kweli. Shetani ametawanya mawakala wake kila sehemu, wapendwa. Hamna sehemu ambayo hamna wakala wa shetani. Tuweni tu imara kuitetea kweli. At the midst of evils, wenzetu wakasimamia kweli. Katikati ya uovu, katikati ya ibada ya sanamu, wenzetu wakasimamia kweli. Wapendwa, tusimamieni kweli, tusiruhusu hata kwa namna moja kutolewa katika ujumbe tulionao. Waadventista ulimwenguni, wake up! Waadventista wa Tanzania tunaoelewa Kiswahili, simama imara kuitetea imani yako. Zamu hii kila mmoja anaenda kutetea peke yako, usimsubiri kiongozi. Wapendwa, viongozi waishakubaliana huko zamani sana kupingana na maagizo haya ya Mungu. Tutayafunua mbele, wewe mwenyewe utashangaa. Kuwa mvumilivu ili tuyafunue haya mambo, ujiandae kwa ajili ya kuokolewa. Hebu tuweze kuendelea hapa, tuone kwamba wakati fulani Mungu atatuacha tupitie adha hizi, na sio kwamba anafurahishwa. Hebu tushuke hapo kabisa, katika hayo maandishi mekundu, anasema Wafuasi wa Kristo, kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wa 528, anasema wafuasi wa Kristo wanaelewa kidogo sana kuhusu njama ambazo shetani na majeshi yake wanazopanga dhidi yao, lakini yeye, yani Kristo akae mbinguni, atazibatilisha hila zote hizi kwa ajili ya kuyakamilisha madhumuni yake makuu. Hebu sikiliza hapa kwa makini. Bwana anaruhusu watu wake wawekwe kwenye tanuru la mateso ya majaribu makali. Kwa nini? Sio kwa sababu kwamba yeye anafurahishwa katika dhiki na mateso yao, bali kwa sababu hatua hizi ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wao wa mwisho. Daima yeye asingeweza kuwakinga kwa utukufu wake mwenyewe kutoka kwenye majaribu, kwa sababu lengo mahususi ni kuwatayarisha kwa ajili ya kupambana na vishawishi vyote vya uovu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatuacha tuingie katika majaribu hayo. Aliwaacha wengine wapitie hizo dhoruba, sio kwamba alikuwa hawaoni, sio kwamba anafurahishwa. Wapendwa, tunakoelekea, wengine wetu miongoni mwetu wapendwa watapitia hizi shida na wengine hata kufa. Sio kwamba Mungu amenyamaza, sio kwamba Mungu haoni. Anajua kwamba hatua hizi ni za muhimu sana kwao, kwa sababu ndio zinazidi kuwakamilisha wapendwa. Kwa hiyo cha msingi tunachotakiwa ni kuvumilia hata mwisho. Ndio maana tukasoma katika Ufunuo 2, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wapendwa, Mungu sio kwamba anafurahi tunapopitia majaribu haya, bali kupitia haya majaribu tunazidi kutakaswa, maana ndio tunazidi kuimarika, na yeye amesema atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dunia. Wapendwa, tujitoeni kikamilifu nyakati za mwisho. Tunaenda kusimama kuitetea kweli, tunaenda kusimama kuitetea kweli katikati ya viongozi, na wengine tutapelekwa katika mabaraza yale wapendwa, lengo tu tukawashuhudie huko, maana wengine hawatahubiriwa pasipo sisi kupelekwa kule ili tukawahubiri hizo kweli. Kwa hiyo mpendwa, kweli hizi za thamani ambazo viongozi wengi wamezifungia macho, wapendwa, amka. Wengi wanaziita sasa hivi conspiracy theory, kama nadharia potofu zenye kudanganywa. Wapendwa, wakati wa mwisho watakuja wakumbuke wamekwisha kuchelewa. Tuendelee kuwaombea wapendwa, tuendelee kuombeana ili tuweze kuamka, tusidumu katika mafundisho ambayo hayatuamshi nyakati hizi za mwisho. Mpendwa, tunaishi ukingoni kabisa mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya dhati, unapofanya maamuzi ya kuitafuta kweli yake na kuishi kama vile anavyoelekeza. Wale ambao hawajabahatika kuifahamu Sabato ya kweli na kutia moyo, endelea kufuatilia masomo haya, endelea kuangalia masomo yaliyopita. Tumekwisha kueleza na tunaendelea mbele zaidi kuyafunua. Kuwa mpole, kuwa mwaminifu, ili tuendelee kufunua kile ambacho kinaujia ulimwengu kabla hatujachelewa. Wapendwa, Bwana akubariki unapotafakari haya machache, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi kama una nafasi, tunaweza kupiga magoti ili tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa nuru ya thamani hii ambayo umetufunulia ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Wenzetu walipitia hiyo changamoto, na sisi tunaona mbele yetu kuna changamoto ile ile. Tunaomba Baba yetu utupatie imani, ujasiri, tusimamie kweli, tuwe tayari kufa kuliko kutoheshimu maagizo yako. Tusaidie, msaidie msikilizaji, msaidie mtazamaji, hata kama ni mgeni amesikia leo tu injili hii. Bwana, mpatie nguvu ya pekee ya kuendelea kusikiliza, maana utaenda kusema naye. Kuwa pamoja nasi Baba yetu tunapojiandaa kwa masomo mengine zaidi na zaidi, tufunulie, tujiandae, tuamke kabla hatujachelewa. Tumeomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amina.